Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea Green Card Lottery, bahati nasibu ya kwenda Marekani. Kwa wale wasiojua, kwa mara ya kwanza wanaisikia, hii ni bahati nasibu inaitwa Green Card Lottery. Hii ni bahati nasibu ya kuingia nchini Marekani. Unaweza ukacheza kwa mtandao. Najua Tanzania wengi watakao waijui. Nchi wanaoongoza kwa kwenda huko kwa nchi za Afrika ni Kenya pia na Nigeria, ndo wanazijua sana hizi mbinu za kutokomea huko. Kwa hiyo ungana na mimi usikilize mwanzo mpaka mwisho, nafikiri utakwenda kufaidika. Kabla ya yote, subscribe, bonyeza alama ya kengele, share kwa wengine waweze kujifunza, comment kama hujui, nitakupa maelekezo zaidi kwa video inayokuja. Subscribe neno la kwanza, bonyeza alama ya kengele. Hii ni bahati nasibu inaitwa Green Card Lottery. Zipo Green Card Lottery ni nyingi, ila ambayo ni original inaishia, unaweza uka download hapo ikaishia na neno inaitwa .gov. Hii .gov ndio original yenyewe. Unaweza ukacheza zingine wakakwambia ulipe. Hii ni bure, unacheza bure, ulipi chochote. Ukiona wanakwambia ulipe, ujue hii ni fake. Hii ulipi chochote. Mwanzoni Green Card Lottery ulikuwa unatumia passport, unajaza pale, lazima uwe na passport na namba yako ya passport iwepo. Lakini alivyoingia Joe Biden akakataza, kwa hiyo watu wanacheza bure, una apply bure bila passport. Ukifanikiwa kushinda, visa yako inakaa miezi 6 ndio ina expire. Ukishinda ndani ya miezi 6 unajikusanya, unatafuta nauli. Sio kwamba ukishinda unakutafutia nauli, hapana. Hii ukishinda ni nauli yako mwenyewe, unaweza kwenda huko. Wao wanakutafutia makazi na ukifika huko unakuwa raia, yani ukishafanikiwa hiyo, hamna maswali mengi ubalozini, wala huwezi kukataliwa visa. Wewe unaondoka tu na nauli yako. Kwa mfano, hatua ya kwanza naenda kuwaletea, unaweza ukawa wewe na mke wako, mke wako akacheza na wewe ukacheza. Atakayeshinda, mke wako anaweza akashinda au wewe ukashindwa, mnaweza mkaondoka wote. Mradi kule umemjaza kwenye fomu yako, wewe umemjaza mke wako na yeye mke wako amekujaza wewe. Kwa hiyo wote wawili mnaweza mkaondoka. Pia mnaweza mkajaza watoto, na watoto wanajazwa chini ya umri miaka 21. Kwa Marekani miaka 21, kwa hiyo bado ni wadogo. Tofauti na sisi Tanzania, mtu mzima anaanzia miaka 18, lakini wenyewe kwao kule miaka 21. Kwa hiyo unaweza kumjaza mtoto wako hata kama ana miaka 18, ana miaka 19, 20, 21, unaweza kumjaza kwa hiyo bahati nasibu. Pia masharti na vigezo, unaenda kupiga picha, kuna sehemu maalum kabisa. Ukienda kwenye maphotoshoot humo unawaelezea nataka picha ya Green Card Lottery, wanajua wao wanajua. Ukishajaza hiyo, ukishapiga picha, picha yao inakuwa background nyeupe nyuma. Tofauti na passport zingine zinakuwa na blue nyuma, lakini yenyewe inakuwa na background nyeupe. Pia kuna vigezo na masharti, wao wanajua namna ya kupiga picha, wanaelewa pale jinsi ya kumtengeneza mtu kichwa kiwe sawa, wanaelewa. Kwa hiyo najua utakwenda kujifunza vitu vingi. Sisi wa Tanzania ni wavivu. Ukianza kuangalia Nigeria mpaka wamefika limiti, wamekatazwa kwenda kwa sababu ya hiyo bahati nasibu. Wengi wao wanacheza kila mwaka, wanacheza na wanafanikiwa, wanaenda huko. Pia hata Wakenya wenzetu wako makini sana, ikishafunguliwa hii wanajaza fomu kwa wingi na wanaondoka. Kwa hiyo jitahidi Mtanzania na wewe ujaze fomu, unaweza ukafanikiwa ukaondoka zako. Hii fursa inaanza mwezi wa 10 kila mwaka, inaanza Jumanne ya kwanza ya mwezi wa 10, inaisha Jumanne ya kwanza mwezi wa 11. Yaani inaanza mwezi wa 10 Jumanne ya kwanza kabisa kila mwaka. Kwa hiyo ukienda pale unaenda, kuna sehemu kama huwezi kujaza unaweza ukatumia laptop yako. Kama huwezi kujaza kuna sehemu maalum. Kwa mfano kama huyu EBM ana sehemu zake, ukimfuatilia sana huwa anatoa sana matangazo. Ukienda pale survey maeneo ya Mlima City, wale wakazi wa Dar es Salaam, sijui kwa mikoa mingine, huwa anatoaga matangazo mengi. Unaenda pale na pasipoti yako, vitambulisho vyako, na kujazia majina, unaenda na, unapigwa picha pale pale, unaujaziwa mle fomu yako, majina, kila kitu. Kama una picha za familia wanakujazia kila kitu, then wanatuma kule. Kwa hiyo utapewa namba, kuna hiyo namba ya siri utapewa majibu yakitoka Una majibu yanatoka mwezi wa 5. Majibu yanatoka mwezi wa 5 mwakani. Yaani ukijaza, ukiapply mwezi huu wa 10 mpaka mwezi wa 11, haijalishi. Ikishavuka hiyo Jumanne ya kwanza ya mwezi wa 11 inakuwa ni mwisho. Inakuwa ni deadline. Kwa hiyo unaweza ukaapply, ukishamaliza majibu yanatoka mwakani mwezi wa 5. Kwa hiyo kuna namba hiyo unapewa, utatumia kwenye email yako. Kama umeshinda, unaweza ukaendelea na vitu vingine, kujiandaa kwa ajili nauli nini na kama na familia yako ndani ya miezi 6 hiyo. Najua huwezi kukosa nauli. Kwa hiyo kuwa makini. Usisahau kusubscribe hapo chini, najua umejifunza vitu vingi. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Endelea kufuatilia video zangu ili uweze kujifunza mambo mazuri.